Haya mtazamaji, hii ndio taarifa tunaipata kutoka Makueni hapo kuhusiana na maonyesho hayo. Tusonge mbele sasa, toke Makueni tushuke kidogo tu tuingie Pwani, ambapo mashirika ya kijamii nchini sasa yameapa kuungana na kupigana na kile kinachosemekana ni ukiukaji sheria na maafisa serikalini. Haya yanajiri wakiitaka mamlaka ya IPOA kuchunguza na kuwachukulia hatua kali maafisa wa polisi waliOtekeleza unyama dhidi ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia. Pia wanaishtumu serikali kwa kutetea mpango wa usimamizi wa uwanja wa JKIA na kampuni ya Adani Airport Holdings. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai na uketo wa taarifa hiyo.
Maafisa kutoka zaidi ya mashirika 10 ya kijamii nchini Kenya wamekongamana katika kaunti ya Mombasa ambapo kumetoka kauli ya kupambana na ukiukaji wa sheria kutoka kwa asasi za juu za serikali. Wamemkemea kaimu inspekta mkuu wa polisi Gilbert Masengeli kwa kutotii amri za mahakama, wakimtaka atumikie kifungo chake cha miezi 6.
We would like to remind the government that the primary reason for court summons against the IG is to ensure that the Kitengela 3 are produced in court. We still demand their immediate and conditional release. Should the CS fail to initiate the steps, we urge the public to initiate citizens' arrest against Masengeli.
Pia wameikashifu vikali idara ya polisi wakitaka maafisa waliohusika na mashambulizi dhidi ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia kuchukuliwa hatua.
We demand the suspension and interdiction of the police officers involved in these criminal acts. We have no reason why those 6 police officers are sitting in their offices as of today. And we demand that IPOA undertakes the necessary actions to investigate and ensure that these police officers are brought to book.
Wakitilia doa mpango mzima wa serikali wa kupeana uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA kwa kampuni ya Adani.
The recent case of the Adani leasing deal is a classic example of the state's deliberate effort to subvert the constitution to the benefit of a few. It's really a case of a state capture, which this government promised to fight and defeat when it got into power. But what we are seeing is that they continue to perpetrate state capture.
The state has over the past 24 months, of course, since the coming into office in September 13th, 2022, demonstrated that they have no regard for the Constitution, independent oversight bodies, and the civil society.
Wameapa kusimama pamoja na kupinga kile wanachosema ni hatua ya serikali kwenda kinyume na ahadi ilizotoa za kujali katiba na kutetea haki za Wakenya. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.